Leo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuondoa sintofahamu iliyokuwepo kati ya cha ushirika cha BUKASIGA na wadau wao SUGECO, lakini na benki yetu ya kilimo juu ya mradi mkubwa wa ukaushaji wa dagaa ulioko kule katika kisiwa cha Ghana. BUKASIGA ni chama ambacho kiliitika wito wa serikali, ni wananchi wavuvi wadogo kabisa, wakaunda chama kimoja cha ushirika ambacho baadaye kilikwenda kukopa pesa benki kwa wito tulioutoa kama serikali wa kuviimarisha vyama vya ushirika, na walipewa pesa takriban kwa kuanzia milioni 200. Wakafanikiwa kiwanda kidogo cha utengenezaji wa barafu ambacho kimesaidia jamii kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwanzo Ukerewe ilikuwa anapata barafu kutoka Mwanza. Wao wamekuwa ni wa mwanzo kuishusha barafu kutoka kilo moja shilingi 500 mpaka kilo moja shilingi 250 kutokana na mkopo walioupata TADB. Kwa kiu yao ya maendeleo wakaonelea kuwa watanue mradi wapate mashine za kukaushia dagaa kutokana na tatizo kubwa sana la kuharibika kwa dagaa kwa maana ya post harvest loss. Na mashine ile imepatikana, imefungwa. Sasa katika uendeshaji pametokea mgogoro, ulikuwa ni mgogoro mkubwa, lakini leo kwa nia njema ya pande zote wamefikia mahala kuzuri na mwanga umeonekana na jambo sasa linaenda mahala kule ambako watu walikokuwa wanapakusudia. Nawapongeza sana kwa sababu washirika hawa wameitika wito wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuweza kufanya kazi kwa bidii kuweza kujenga uchumi wetu. Dagaa ni mali. Mkakati wetu ni wazalishaji hawa tuwapeleke katika hatua za juu sana, wafikie katika hatua ya kupack vizuri, tuuze katika masoko yetu ya ndani, lakini pia vile vile wakauze katika